Kiuhalisia ni kwamba kila baada ya miaka 5 kwa katiba tulionayo sisi kama upinzani au vyama vya siasa tunasema katiba tulionayo mbovu, kwamba kila baada ya miaka 5 tunakwenda kufanya kuchagua viongozi kila baada ya miaka 5, kwa maana ya serikali za mitaa pamoja na serikali kuu. Kwa kipindi kilichopita kutoka 2019 mpaka sasa tunasema na tutaendelea kusema kwamba 2019 mpaka sasa uongozi ulioisha ulikuwa ni uchafuzi, sio uchaguzi. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi ambao kila Mtanzania mwenye haki aliyefikia umri wa kwenda kupiga kura au kuchaguliwa au kuchagua ndio tunaenda tunautegemea sasa hivi. Kimfupi ni kwamba tangia tumeanza mchakato wa kutafuta wagombea, tangia tumeanza kutafuta viongozi wetu ambao tunategemea kwamba ndani ya miaka 5 wataenda kutufanyia kazi kwa ajili ya Watanzania, na hawa tulionao mbele yetu ambao ni viongozi kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, si kwamba anaenda kutumikia Chadema, anaenda kuwatumikia Watanzania wote wanaotuzunguka, wasio na vyama na wenye vyama, walio na dini na wasio na dini. Tafsiri yake tunategemea tumewapeleka kwamba ambao ni watu sahihi wataenda kutenda haki kwa Watanzania, kwa kila mmoja, bila kuchagua rangi au kabila, sura, kwa namna yoyote. Kimsingi ni kwamba pekee namshukuru sana mtendaji au msimamizi wa uchaguzi msaidizi wa kijiji ambaye ni mtendaji wa kijiji, ametenda haki tangia mwanzo mpaka sasa. Kwa hiyo tunategemea kwamba hili zoezi kama anatusikia popote pale anapotuelewa, akitutambua kwamba tunazungumza kama upinzani, sisi sio wapinzani, isipokuwa ni watu ambao tunatatua matatizo ya Watanzania. Atutendee haki hata siku ya uchaguzi ambayo itakuwa tarehe 27. Nitoe wito kwa Watanzania wenzangu, hususan wanakibaoni wenzangu, kwamba tarehe 27 asubuhi tuwahi kwenda kupiga kura, kuchagua viongozi walio sahihi, haswa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tumeona kwenye mitandao mbalimbali jinsi walivyoshambulia wao kwa wao, wamegombana upande wa pili. Basi sisi hatuna ugomvi na mtu yote. Sisi tunatamani kwenda kukomboa taifa hili. Tunatamani tukawasaidia Watanzania wenzetu, tukashauri, tushauriane. Sisi tumekuwa ni washauri sehemu kubwa. Mpaka sasa hata hao tunaosema uchaguzi, 95% wamepata ushauri kutokea upinzani ambao wanaosema wao upinzani, sisi tunasema ni washauri. Wamefikia mafanikio yao. Kwa hiyo tunahitaji kila Mtanzania ambaye amefikia umri wa kupiga kura basi atupe sapota kutupa kura zake zote za ndio kupitia sisi kama Chadema. Baada ya kusema hivi, sisi tunaanza na Mungu, tutamaliza Mungu.
Kwa siku ya leo ambaye sikuitambua kama naweza kufika, ninapaswa kitu cha kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu anayenipigania kwa kila kitu na kuniwezesha kunifikisha hapa leo, ambaye ni siku sikuitambua kama naweza kuifanyia kazi kama hii ninayotaka kuzungumza hapa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Naomba Mungu uwe nami kwa lolote lile nitakalolisema litakalowagusa wananchi kama mimi. Mimi ni mzaliwa wa Chokaa, mkulia wa Chokaa na ninazeekea Chokaa. Chama nilichonacho ni chama cha Chadema, na hapa nasimama hivi natoa maneno yanayofanana na chama hicho. Mimi niko hapa tokea taarifa hizi zimetoka, nimezipokea vizuri hadi kufikia sasa hapa nilipo, na nina fomu mkononi. Sikupenda kama ningeweza kujaza fomu hii, lakini wananchi walinishawishi kwamba nigombee, ndio maana nimechukua fomu hili kupitia machungu walionayo. Mimi mwenyewe hapa ni kama mzee mshauri wa jamii kwa wakubwa na wadogo, pale wanapoweza kwenda tofauti, mimi naingia kati, naweka sawa ili amani itawale. Kwa kuwa Chadema wanaidai wanahitaji amani, na mimi moyo wangu nahitaji amani, nimeona ni bora nikasogea hapa. Hapa nilipo sasa leo hii na fomu hii, nimekuja kuchukua fomu na kuirudisha kwenye ofisi yangu ya kijiji. Nilichukua salama na leo nairudisha salama. Aliyenipa mtendaji wangu ameipokea kwa furaha kubwa na kishindo, Na katika msafara wetu ni msafara ambao umeonyesha kishindo kikubwa kisichokuwa cha fujo, chenye amani tele kwa kila mmoja, na kila mmoja alikuwa na mawaidha yaliyokuwa sahihi kwa ajili ya kuijenga Chunya yetu na chama chetu.
Pause. P pause. Chadema, Chadema, mnajivunia nini? Nguvu ya umma. Mnajivunia nini?
Nguvu ya umma, nguvu ya umma.
Mnajivunia nini? Asante. Kwa jina anaitwa Yohana G. Mpamba, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya ya Chunya. Na nipende tu kwa siku hii ya leo tarehe 31 tulikuwa na zoezi kubwa la urudishaji fomu. Nimekuja kuwasindikiza viongozi wangu mbalimbali wa kwenye kata za Chokaa na kata za Itewe. Awali tumeanza kurudisha fomu kata ya Itewe, tumerudisha katika matawi vijiji viwili, Sinjilili na Chunya mjini. Wasimamizi wasaidizi wametoa ushirikiano wa kutosha, wagombea wetu wamerudisha fomu vizuri. Lakini pia tumekuja kata ya Chokaa, nako pia wasimamizi wasaidizi wametoa ushirikiano mzuri, fomu zilichukuliwa na zimerejeshwa leo tarehe 31. Lakini nizungumzie swala zima kiujumla, niwaombe wale wote mlioambatana na mimi kwa siku ya leo niliyokuja kuwaungeni mkono, ndugu zangu wananchi wa kata ya Itewe na kata ya Chokaa, mmeonyesha moyo mkubwa sana tangu zoezi tumelianza na sasa tunakwenda kulihitimisha. Kwa hilo mimi naomba niwapigieni sana, mjipigie makofi kwa hilo. Lakini nawashukuru sana viongozi mbalimbali pamoja na wanachama kwa jinsi mlivyoweza shirikiana kuandaa wagombea. Najua hapo katikati kuna misugano imetokea, lakini mazeni mmeenda kuhitimisha leo na mmemaliza. Mimi naomba niwaambie, mmesharejesha fomu, lakini sasa mapambano ndio yanakwenda kuanza. Tusiishie kurudisha fomu. Mnakwenda kuteuliwa. Tuna jukumu kubwa la kwenda kuhamasisha wananchi mbalimbali waweze kutuunga mkono sisi kama Chadema tarehe 27 wakapige kula za ndio, wakawapigie wagombea wetu. Lakini jambo lingine, ninamshukuru sana msimamizi wa uchaguzi wa wilaya kwa jinsi alivyoweza kutatua changamoto mbalimbali katika kata zote zilizopo jimbo la Lupa. Pale penye changamoto tuliweza kuzitatua kwa wakati na hakuna changamoto sehemu, changamoto zipo lakini zimekwenda kutatuliwa kwa wakati. Naomba sasa kwa mustakabali huu twendeni kwa pamoja kama tulivyoweza kushirikiana kuandaa wagombea, tuende tukahakikishe tunakwenda kuwaomba wananchi waliojiandikisha waweze kutuchagua tarehe 27. Kiujumla tumejipanga vizuri na huu uchaguzi tunaamini unakwenda kuwa salama. Tutafurahi zaidi tarehe 8, maana ndio siku ya uteuzi. Ukisoma kanuni za uchaguzi wa serikali za mtaa 2024, tarehe 8 ni siku ya uteuzi. Naamini wagombea wetu wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo waliogombea kwa kupitia fomu watateuliwa. Naombeni mkajipange kwenye maeneo yenu, watu wa Lualaje, watu wa Mamba, watu wa Nkungungu, watu wa Lupa, watu wa Chokaa, watu wa Itewe, watu wa Kasanga, watu wa Chalangwa, maeneo yote juu kata zote 20. Kwa wale mliosimamisha wagombea, tukahakikishe tunakwenda kuwaomba wapiga kura waweze kutuchagua tarehe 27. Tunaamini kura nyingi zipo, hazipo Chadema pekee. Wapo wenzetu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tutakwenda kuwapigia magoti waweze kukiamini chama chetu, walau mwaka 2024 tuweze tukiamini chama na tunakwenda kushinda kwa kupitia sanduku la kura. Kwenye zoezi la uandikishaji ndio kuna changamoto kubwa. Wenzetu wa Chama cha Mapinduzi walitumia fursa ya kuandikisha, tunapoandikisha zoezi la kupiga kura, wao nao wakawa wanaandikisha wanasajili wanachama wao, kitu ambacho kilitokea wakao kukaa kuna mwingiliano. Wanachama wananchi wengine wanakwenda kujiandikisha wanakuwa hawatambui, wanakifikiri wakishajisajili kwenye daftari la kupiga, kwenye daftari la wakishajisajili kwa wana CCM wanafikiri tayari wameshamaliza zoezi la kujiandikisha. Kwa hiyo changamoto imetokea kubwa sana, lakini nashukuru changamoto zilizotokea tuliweza kukabiliana nazo. Sehemu ambapo palikuwa pana ugumu tuliweza kumjulisha msimamizi wa uchaguzi ngazi ya wilaya, pale penye kukemea aliweza kukemea na penye marekebisho aliweza kurekebisha, na mambo hakika yalikwenda sawa. Ndugu zangu, mimi la kusema kwa kuwaasa ndugu zangu wa jimbo la Lupa, naombeni tujipange vizuri, tukashirikiane kwa pamoja. Huu sio muda wa kulumbana. Tukashirikiane kwa pamoja ili tunapoelekea tukapange ratiba zetu za kampeni. Tukishapanga ratiba zetu za kampeni kwa uzuri, tujiandae, tunakwenda kushinda uchaguzi wa 2024 kwa kupitia sanduku la kura.
Tarehe 27 Novemba 2024 tunakwenda kushinda kwa kupitia sanduku la kura. Jambo la msingi ambalo nakwenda kuwaomba ndugu zangu, tukaombe wenzetu wa chama wenzetu waliojiandikisha watu waamini ili tarehe 27 waweze kutupigia kura. Kimsingi tunaelekea kwenye kampeni, tukaandae kama nilivyosema, kakaeni kwenye vikao, viongozi wangu mbalimbali wa kata, kaeni vikao na wanachama ili tuangalie tunakwendaje kwenye hili zoezi la kampeni linalokwenda kuanza tarehe 20 Novemba mpaka tarehe 26 hitimisho lake. Ninaomba tukajipange vizuri kwenye kampeni zetu, tuwafikie watu, tupige kampeni nyumba kwa nyumba, uvungu kwa uvungu. Hata wale kwa wana CCM mtakwenda kuwafikia, manake sio wana CCM wote ni ambao wana roho za chui. Tunaamini watatuelewa na wanatusikia. Tunaomba tuungane kwa pamoja, malengo yetu ni moja tu, tuhakikishe tunakwenda kuwatumikia wananchi, tukawatetea wananchi wa jimbo la Lupa, hatimaye maslahi makubwa na mapana waweze kuyapata katika maeneo yao. Waache sasa kulialia. 2019 kulikuwa na uchafuzi, hakuwa na uchaguzi. Kwa kuwa mwaka huu tayari wasimamizi wasaidizi kuanzia ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya vijiji wameonyesha ushirikiano wa hali ya juu. Sasa tuna jukumu la kufanya sisi kama wananchi huku chini kwenda kuwahamasisha. Kazi yetu sisi ni kwenda kupiga tu kura. Habari ya kusema mtu atakatwa atafanya nini, hiyo haipo. Tukubaliane, twendeni uwanjani, wananchi wakaamue, wakachague viongozi wanaowataka.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.